Mapigano kati ya jamii mbili katika msitu wa Longamani yamezuka upya na kusababisha vifo vya watu watatu kufikia sasa, huku wengine wakipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Inasemekana kuwa ghasia zilizuka upya katika msitu huo kati ya jamii mbili na kusababisha maafa na kupelekea mkutano wa dharura kuandaliwa kati ya wakaazi na viongozi wa kaunti ya Nakuru, ila wenyeji wanaonekana kutoridhishwa na uwepo wa viongozi hao.
Hatutaki mambo mingi. Wakati watoto waliuliwa, hii magari 100 zilikuwa hapa. Mbona saa hii mnakuja na gari 20 100? Mngekuja hapo awali. Saa hii watoto wetu wako mochari. Mzee yangu mimi nilizika. Tunalia na tunaomboleza.
Viongozi serikalini wameomba wakaazi kudumisha amani wakati wanapotafuta suluhu ya mzozo hiyo ya mara kwa mara eneo hilo.
Tunataka kuleta a lasting solution. Na baadhi ya ile mambo ambayo tumekubaliana ni ku beef up security hapa kwenyu, ili isiwe tu ati mkiitisha reinforcement inatoka mbali, iwe tu inatoka hapa karibu. Na pia niwaombe tafadhali wale ambao wako na intelligence ambayo inaweza kutusaidia kushika wahalifu.
Mimi ile uchungu tuko nayo, tumepoteza watu wetu wako mochari. Nitawaomba bado tukae na amani, msiye mkafikiria maovu. Tusingetamani tupoteze mtoto mwingine ama tusikie mwingine amepigwa. Na mimi nitawaomba jamii yangu yote, hata kama ni mauchungu, isifike mahali tunaweza ambia watu wetu tufanye chochote, sababu itakuwa mbaya sasa wakati tunafikiria revenge tupoteze watu wengine wetu watatu.
Kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbiu amewataka wote wanaotumia msitu huo kuondoka, kwani wengi hutumia msitu huo kutekeleza uovu.
Bado kuna watu ambao wanaingia kule na wanaibiana mifugo mle mle ndani, na hatimaye inageuka kuwa mzozo wa kijamii. Ndio tunajua wezi wako na jina na wanajulikana, lakini sasa ikishatokea kwamba jamii fulani ama mtu wa jamii fulani ameibua ng'ombe, inashukiwa lazima iwe ni mtu wa jamii nyingine fulani, na hiyo lawama inaenda kwa jamii nzima.
Dennis Chisaka, Watetezi TV, Nairobi.